Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Serikali imejipanga vyema kuhakikisha maandalizi yote muhimu ikiwemo miundombinu kwa ajili ya michuano ya mpira wa miguu kwa nchi za Africa CHAN na AFCON. Tanzania imejipanga vizuri kuhakikisha kuwa michuano hii inafanyika hapa nchini. Serikali inawajibika kuhakikisha inaandaa viwanja na miundombinu mingine. Amesema hayo aliposhiriki katika Tamasha la Michezo la Bunge Bonanza lililofanyika kwenye viwanja vya Shule ya Sekondari ya John Merlin jijini Dodoma.
Huu ni utamaduni uliobuniwa na bunge letu chini ya Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, spika wetu, pamoja na katibu wa bunge, kuwa na tukio kama hili kila panapokuwa na vikao vya bunge kwa lengo la kuwafanya waheshimiwa wabunge pamoja na majirani kushiriki kwenye mazoezi ya viungo. Na ndugu waandishi wa habari, mnajua kuwa nchi yetu kupitia rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha Watanzania kufanya mazoezi ya viungo kila wanapopata nafasi, nyakati za asubuhi, jioni, siku za mapumziko, Jumamosi, Jumapili. Watu wameshauriwa kufanya mazoezi kwa ajili ya kupata kujiletea afya. Huu ni mkakati ambao unaendelea na tumeendelea kushuhudia vikundi mbalimbali vikiandaa matukio ya kuwaleta pamoja Watanzania wana michezo kufanya mazoezi ya viungo. Tumeona vikundi vingi vya jogging kwenye miji yetu, tumeona maandalizi ya marathon kwenye taasisi mbalimbali, lakini pia bunge nalo aliko nyuma huwa linaandaa marathon, huwa linaandaa na bonanza. Bonanza leo ya leo inawaleta wanamichezo wote pamoja na waheshimiwa wabunge kuja kushiriki kwenye michezo mbalimbali. Tumeanza na kutembea kilomita 3, lakini pia sasa hivi tumeona riadha imechezwa, kuna michezo ya mpira kama basketball, netball itachezwa na volleyball. Vile vile kuna michezo ya kukimbia kwa magunia, kukimbia na mayai, lakini pia kuvutana kamba. Lakini michezo si tu kwa mazoezi ya viungo, lakini inaleta furaha kwa washiriki, inapanua wigo wa urafiki wa kufahamiana kwa washiriki. Hapa tunafahamiana watu wengi, watu kwenye michezo wanaonyesha vipaji vyao, na huu ndio mkakati ambao leo nchi yetu unaendelea, na mkakati huu umesababisha pia kupata mafanikio mengi katika michezo mingi hapa nchini. Wote ni mashahidi. Kwenye upande wa soka tumeenda mbali sana, boxing imeshamiri nchini, lakini basketball imeenda mpaka kwenye ngazi ya taifa, netball na wao sasa wanakwenda vizuri, na michezo mingine kama volleyball na riadha hapa nchini sasa hivi tumepata mafanikio makubwa. Bunge lenyewe nalo pia huwa linashiriki mashindano mbalimbali yakiwemo na yale ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na mwaka huu walikuwa nchini Kenya, wameshiriki michezo mbalimbali na waheshimiwa wabunge ndio walienda na wamerudi na makombe. Kwa ujumla wa haya yote, tunaona bonanza ndio chanzo kizuri cha kuibua vipaji vya wachezaji mbalimbali. Bonanza ndio eneo zuri ambalo linafanya wabunge na majirani wana michezo kutumia nafasi hii kwa ajili ya afya zao, kufahamiana kwa karibu na faida mbalimbali ikiwemo na kuibua vipaji vya michezo mbalimbali yanayoshiriki.
Aidha, Mheshimiwa Waziri Mkuu amempongeza Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson kwa kuandaa Tamasha la Michezo la Bunge Bonanza ambalo limewakutanisha wabunge na wanamichezo mbalimbali wa mkoani Dodoma. Amesema ni vyema Watanzania wakaendelea na utamaduni wa kufanya mazoezi ili kuimarisha afya zao.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.